Inua mkono wako. Rudia maneno haya pamoja nami, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, vita hivi ni vya kwako. Wewe ni Mungu. Asante kwa sababu unanipigania. Damu za mashahidi tangu Stefano mpaka leo zinasema madhabahuni pako, na mimi ninasimama kwa damu ya Yesu, ninabatilisha kila kitu kinachonena mabaya kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, damu yenye iliyojaa uhai wa Mungu, damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu inenayo mema kinyume cha mabaya, na ikanene mema kinyume cha mabaya yote yanayosema katika maisha yangu. Vikao vya wazi au vya siri vya kuharibu maisha yangu na maisha ya familia yangu, ninasimama kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu, nimebatilisha kila aina ya uganga na uchawi na falaki na visomo na maapizo na manuizo na laana na uganga, kila kafara zilizotolewa popote pale, mashambulio yoyote ya kibinadamu, hekima yoyote ya kibinadamu ya kushambulia maisha yangu kwa sababu ya hofu ya mabadiliko, ninabatilisha hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako kwa dakika moja, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ndiye Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako Yehova. Baba, ninakuomba uziangalie damu za watakatifu wako tangu Stefano mpaka leo, wale wasio na hatia wanaodhulumiwa, damu zilizomwagwa juu ya uso wa nchi kwa sababu ya hofu ya mabadiliko. Ninaomba sasa, e Bwana, warehemu watu hawa kwenye haya maofisi, kwenye haya mataasisi, kwenye hizo wizara, kwenye majeshi, kila mahali. Mungu ukaonekane ukiwatetea watoto wako na kuwapigania. Asante kwa sababu imenenwa na umesema waziwazi, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. E Bwana, uwatetee watumishi wako, uwatendee mema walio wema, lakini hao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana utawaondoa pamoja na watenda maovu. Lakini amani ikae na Israeli, uwabariki watu wako. Amani ikae na hawa waliodhulumiwa na kuonewa. Wewe ndiye mteteaji wetu uhai. Baada ya ngozi yao kuharibiwa hivi na pasipo mwili huu, wewe Bwana utasimama na kuwatetea. Wewe utawashika na mkono wako ulio hodari. Itetee familia hii, tetea mwanataaluma huyu, mwangalie huyu kijana, angalia huyu ambaye anategemewa, e Bwana, katika nyumba. Wengine wamesomeshwa kwa machozi na shida na dhiki. Baba, usiruhusu mikono ya uharibifu ikaharibu maisha yao. Ninawaombea, uwatetee mahakamani. Wengine wana kesi za kubambikizwa, wengine wana kesi ambazo hazina mashiko. Baba, hii ni dhuluma, ninaileta mbele za uso wako. E Mungu mwenye haki, amua e Bwana juu ya mtu huyu. Amua Yehova Elishadai, amua e Bwana, haki yako isimame. Haki yako e Mungu wa rehema isimame. Hawa walioko magereza, hawa walioko sero, hawa ambao wamefukuzwa kazi, wameonewa, wenye uchungu rohoni, uwapiganie e Bwana na kuwatetea watoto wako. Washike na mkono wako ulio hodari, wavushe katika mito ya machozi na katika bonde la vilio. Batilisha hekima ya wanadamu na maarifa ya watu yaliyosimama kinyume chao. Batilisha e Bwana, ili utukuzwe na kuabudiwa milele. Baba, ninawaombea watoto wako wote walioabudu nasi asubuhi ya leo, kila mmoja. Ninaomba wale wanaovuja machozi ya damu, e Bwana, wanaolia, wanaotembea kwa majeraha, walioondolewa kwenye nafasi kwa aibu na kejeli. Wewe ni Mungu uliyesema utainua tena nyumba hii na utahakikisha utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Wabariki watoto wako e Bwana, tubariki e Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu, na utubariki sisi na dhabihu na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni.
Na ibarikiwe siku hii ya leo, na zibarikiwe kila mahali na kazi tutakazozifanya. Utukufu wako uende pamoja nasi, utulinde na kutuokoa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Wote na tuseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea, inamisheni vichwa vyenu. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, akuokoe na kila hofu ya mabadiliko. Naye Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na akubariki utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.